Power is solarized.
Wakazi wa vijiji vya Galili na Gaza katika eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River, wanatarajiwa kunufaika na huduma bora ya maji kufuatia uzinduzi wa mradi wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 50. Mradi huo unatarajiwa kunufaisha zaidi ya familia 600. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, mwenyekiti wa Coast Water Works Development Agency Daniel Mwaringa naye amesema mradi huo unalenga kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa vijiji hivyo ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uhaba wa maji. Mwaringa aidha ameeleza kuwa mradi huo utachangia pakubwa kuboresha afya ya jamii na kuongeza fursa ya shughuli za kiuchumi zinazotegemea upatikanaji wa maji.
Kuongea na rais, kuongea na security, ningependa wasimame.
Mradi huu ni wa takriban milioni 50 na utakapokamilika kutakuwa na piping ama mabomba ambayo yatapitisha yale maji katika takriban kilomita 3 katika sehemu zote zile za maeneo ya huku. Kwa hivyo ni mradi ambao utanufaisha wa miradi inapokamilika, waichukulie kama yao ili waweze kuitunza na iweze kuwahudumia.
Na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeendelea